Yaani ukikutana na Simba kwenye klabu bingwa hii inakuwa zaidi ya Rift Valley. Ugonjwa yani hatari, hatari tu, hatari sana. Yaani bora ukutane na wengine, ukikutana na Simba klabu bingwa, klabu bingwa. Yaani Simba anataka kusonga mbele, basi utakuwa umekutana na vitu vikubwa sana. Yaani sawa na umepigwa na kitu kizito kichwani, alafu unakuwa ujitambui. Morrison amekuja mpira anajua, lakini walivyokuwa wanamfanyia vitu vya ajabu ajabu, sasa na yeye akaona kuzuri ni kule, huku uuni uuni mwingi. Kwa hiyo kakimbia uuni kaja panapostahili. Unamuona sasa hivi ana amani na moyo wake na anajituma kabisa. Na mwaka huu Morrison atafanya mazito. Yule Chama tunayomsema atakuwa sasa Morrison ndio Chama. Sasa huu unaouona huu tutamzidi Yanga pointi zaidi ya 15. Mimi utanitafuta tutamzidi Yanga pointi zaidi ya 15 msimu huu. Sisi hatuwezi.
Sio wewe utazidiwa pointi 15.
Hapana, hapana. Yaani huu mpaka mzunguko wa pili unakuja tu utaona maini, yani pumba zitaonekana na mchele utaonekana. Kwa hiyo mipumba itaonekana hii huku hii migalasa na mchele safi utakaa huku.
Na mtazamaji wetu, kama ilivyo ada, na leo tupo na exclusive nyingine tena. Tupo maeneo ya Mtoni kwa Azizi Yale kwa Okae Kisamvu cha Kopo Mzaramo. Mambo vipi kaka?
Ah, safi tu. Vipi hali?
Fresh, uko poa?
Ah, niko poa kabisa.
Mambo bulbul.
Ah, bulbul kabisa. Furaha ya moyo iko imetaradadi.
Leo nimekuona na uzi mpya wa Vunja Bei.
Ah, huu upo, ipo hii, upo hii, upo mwingine na mwingine. Hii ndio Simba. Na unaona zimekuwa adimu kwa sababu watu zikija inakuwa wanagombea utafikiri almasi.
Na saizi za watu wote zipo.
Na saizi za watu wote zipo. Sasa hivi zimekuwa adimu kidogo kwa sababu mzigo ukifika tu umekwisha, ukifika tu umekwisha. Wale wanaokaa wanaosema makolokolo waendelee na makolokolo yao. Lakini sisi tunasema vile vile kwamba hawa ndugu zetu inakuaga kobwina umoto midevu yokokwa. Wache wapulize moto huku ndevu zao zinaungua. Alafu sisi tunafanya vizuri.
Hapo hapo nyinyi mnafanya vizuri na tumeshuhudia jana mmeanza katika raundi ya pili mchezo wa kwanza wa Klabu Bingwa Afrika nchini Botswana mcheza na Jwaneng Galaxy na mmeibuka na ushindi wa magoli 2-0. Unazungumziaje kwanza mchezo wenyewe?
Kawaida kwenye klabu bingwa mchezo unakuwaga mgumu, lakini sie tuliwahi kuambia baadhi ya mashabiki wetu na hao wenzetu ndugu zetu ambao wanaiombea mabaya timu yetu kwamba Simba hii ni Simba ya tofauti. Wao wasiseme tu bwana Chama ameondoka, Miquissone ameondoka, timu hakuna. Huyo Chama alivyokuja pale alikuja alikuwa wa kawaida tu, kwa kuwa Simba ni timu ya upishi, basi akapikwa akapikika akawa vile. Yule Miquissone kaja alikuwa hata Al Ahly kocha Mosimane hakuweza kumchukua, lakini amekuja pale unamuona, amemuona amebadilika. Hili ndio chuo cha soka. Kwa hiyo wale wachezaji wote waliokuwa wanakaa wanaona kwamba hamna kitu, watakuja ukweli utadhihirika. Ndio maana umeona mechi, tumekwenda mechi ya kwanza wanasema tumeupiga mpapai, hiyo wanasema, lakini klabu bingwa mimi sidhani kama kuna mpapai kwenye klabu bingwa, kwa sababu alipotoka mpaka kupata pale sidhani kama kuna mpapai. Sasa sisi labda tuseme tu, umeona sisi wana Simba tumekaa tumeshinda ugenini 2-0. Ina maana katika timu zilizoshinda ugenini ni Simba na timu moja gani hivi ndio imeshinda 2-0 ugenini, lakini hakuna timu yoyote nyingine iliyopata ushindi mnono ugenini. Kwa hiyo hapa tunapoelekea kabisa, hata wandugu zetu wanasema tumepiga mpapai, wanajua kabisa watakapokuja Lupaso hapa kitakachowakuta mvua ya mawe.
Baadhi ya watu wanasema kwa wamezoea kuona Simba ikipiga pasi fupi fupi pila biriani ile, lakini jana hawajaona pila biriani, wanasema wameona pila gimbi.
Ni sahihi kutokana na ule, unajua Simba sasa hivi ni kubwa, alafu ile technical bench unaoliona linafanya uhakiki wa vizuri kabisa. Umeona uwanja ule upo kama shamba la mpunga, baweni sisi tunasema wasalamu, baweni. Umeona sasa pale ukitaka kupiga biliani kila wakati watu wataumia, watu watanani, unatakiwa kupiga mwendo, kupiga mwendo. Sasa hivi kuna mfumo ambao tumeingia kwenye viwanja vyote vibovu. Makocha wetu wameamua kwamba sisi mipira yetu ya juu ikidondoka nyaya. Umeona sasa hivi ukimwangalia Duncan Nyoni aliingia dakika za mwisho tu, lakini kuingia kwake unajua kwamba Duncan anapoingia tu akipiga ndani, akitoa nje, anapiga ndani pale, wanaruka watu ndani. Magoli yetu umeyaona yote, piga ndani, watu wanaruka hivi. Ule ndo Shamba, yani kwenye uwanja uliokuwa mbovu unatakiwa kucheza mpira ule. Sasa wanaolimisi biliani na minyamanyama ya shawarma waje Lupaso siku ya marudiano wa wale, kwa sababu mvua itanyesha. Hii mvua itakuwa masika ya magoli, kwa sababu wanataka kuona hicho, wataona hicho wanachokitaka.
Lakini baada ya dakika 90 kumalizika jana, kocha wa Jwaneng alilalamika kwa wameweza kunyimwa penalti takriban mbili na hakuwa alilalamikia sana maamuzi ya referee. Je, kwa wewe ulivyoona kweli jana mlibebwa na penalti mbili kweli walinyimwa?
Mpira unachezwa uwanjani. Wewe umeona Simba dakika ya pili tu goli moja, dakika ya 5 mechi tumeimaliza, tumerelax. Tungekuwa tujapata matokeo ungeona tunafosi tena matokeo. Ina maana hao wanavyosema, atasema penati, mtu karuka juu kagusa mpira yeye, mtu wake hajagusa mpira anasema penati. Watu wanacheza, ina maana hayo ni sababu tu ya kutokufukuzwa. Unajua Simba hii ya kufukuzisha makocha haswa kwenye klabu bingwa. Tumeona hapo watu waliokuwa huyu kocha mkuu wa Al Ahly ujue alitaka kufukuzwa, alipewa onyo kwa ajili ya Simba. Ukimwangalia huyu kocha wao pia Si aliambiwa bwana tunakupa mechi adhabu kama timu haijafanya vizuri safari.
Aliambiwaje?
Umeona? Huyu kocha wao pia Nabil, kama unakumbuka, alikuwa Al Merrikh. Al Merrikh nilimpiga kwake akafukuzwa. Umeona? Lakini hatujaacha hapo, nilimpiga AC Vita. AC Vita nilimpiga baada ya
Meleka ulitoa naye sare nyumbani kwake na hapa ukatoa ukamfunga goli ngapi?
Ibenge nimempiga 1-0 hapa nkati ya 4. Jumla nimetia Nabil nimetoa suluhu, lakini yeye sasa nyumbani, yani mtu unapocheza nyumbani unatakiwa ushinde.
Nazungumza kwa Nabi.
Ndio maana ndugu zetu leo utopolo wanakuwa wanafanya vitu vya ajabu, wanalalamika kule tulikuwa tuwafunge, tumekosa nini? Uje wafunga hapa ukawafunge kwao ni ngumu. Umeona wale River United wamecheza na Al Hilal,
Kwa sare ya 1-1.
wametoka sare ya 1-1 wakiwa nyumbani kwao. Sasa anavyokwenda kule unadhania Al Hilali atafanya makubwa, umeona? Lakini ukikaa sasa ukisema kwamba ndugu zetu kwenye klabu bingwa hawana wanachokiweza. Yule Al Hilali sisi juzi tu tumecheza kwenye hiyo Super Cup, alichezea za kutosha hapa 4 nadhani alichezea hapa, umeona? Lakini aliingia kwenye makundi klabu bingwa, yeye alikuwa mtu wa mwisho, anayemfuatia juu yake alikuwa TP Mazembe. Kwa hiyo TP Mazembe na yeye wakaonekana wako wafu kabisa, dhaifu hali. Tunakuja Zanaco. Zanaco kapigwa na Al Merrikh 3-0 nyumbani Sudani hiyo. Umeona? Sudani kampiga Zanaco. Zanaco yule yule kapiga hapa Kapumbu ndo yuko kule kwa Zanaco kapigwa 3. Kwa hiyo kule unaona inaisha. Ina maana hawa ndugu zetu kwenye kimataifa wasiseme tu refa refa, hawawezi. Kwa sababu hata hao wadogo wenzao wao wamekwenda huko kwenye kimataifa wanakorofuka. Sasa itakuwa wao.
Unazungumzaje hawawezi, lakini wakati wamesajili wachezaji wanaonekana ni wazuri na wakubwa wenye majina makubwa barani Afrika?
Sisi ndo tunasema kwamba wanakuaga wanatia nguvu sana, ndio maana hata majina yao unayonaga wanaita makubwa makubwa, lakini performance ya uwanjani mbovu kabisa, makubwa makubwa. Ndugu zetu sisi wamecheza mechi mbili za kweli, yani tukisema mechi za ligi ni za kweli, wanataka pointi ili wachukue ubingwa. Umeona, wanataka pointi na wameudhamiria ubingwa wachukue. Wamecheza mechi mbili, wamecheza mechi ya kwanza Kaitaba dhidi ya Kagera. Sisi tumeona kule mpira umechezwa, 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 ushindi wao ulikuwa mdogo tu 1-0. Lakini umiliki wa mpira Kagera alikuwa na 60, yeye ana 40, alafu akawa wanaambiana njoeni taifa tuhesabu pasi. Sasa kule yule kakuzidi umiliki wa mpira, hapa uhesabu pasi. Ina maana haya ndo yale yale wanakuwa wanatiana ujinga. Wamekuja wamecheza na timu ambayo iliyopanda daraja, alafu kwa Mkapa kote huko kapeti tupu huko. Yaani una wewe professional, una cha kusema kwamba ukishindwa kumfunga nyingi basi umepoteza. Kamfunga 1-0 kwa tabu na akashambuliwa sana. Ameongoza umiliki wa mpira, lakini na watoto wamejitahidi, wamecheza mpira mzuri. Hivyo kwa hiyo wanavokaa wanasema timu yetu tumesajili vizuri, kwa sababu huko kote walifungua wote kasoro Mkokotonombe kwa sababu alikuwa ana nani. Sasa sisi tumecheza mechi moja ya kukamiwa, tumecheza na Biashara. Sawa sawa. Ile mechi Biashara sio mbaya, tumecheza kwenye uwanja ambayo ulivyo sio mzuri, tumesuruhu.
Wao lakini kwa kuwa Simba kasuru na Simba ni kubwa, wanahesabu tumefungwa. Tukifika mitaani mmefungwa. Hamna kitu mule. Tumekuja kucheza Dodoma hapo. Umeona? Tumeshinda, lakini wao hawathamini ule ushindi wengine ile offside wakati kitu kinaonekana kwa wazi. Umeona? Sasa sisi tuna mechi zaidi ya 5 hapa nyumbani. Sasa mimi ninakuhakikishia mashabiki wote wa Simba na hao
Tarehe 27 na Polisi Tanzania.
Yes, hao wengine na hao sasa wataanza, tuna zaidi ya mechi 5 kwa Mkapa. Sasa ndo watasema hii timu yetu ni nzuri au mbaya. Tunaomba muda ufike haraka, alafu waione timu yetu. Tutakuwa kwenye kapeti hapo kwa Mkapa. Sasa ile biriani ambayo inatakiwa ndo itakuwa pale. Sasa watu watakuja kuona minyama minyama ya shawarma.
Hapo nyuma kidogo umezungumzia kuhusu Rivers United na watani wenu Yanga. Tunashuhudia siku chache zilizopita CAF wametoa adhabu ya kwa Yanga ya faini ya dola 5,000, takriban zaidi ya milioni 11 kwa Yanga. Kwanza unazungumziaje kwenye hili kutokana na ile msukosuko wa unasema taarifa za ugomvi walioanzisha ile mechi na Rivers nini?
Kawaida sio waungwana. Wao sio waungwana. Wenzao walikuja walifanyiwa vurugu ya wala, lakini wala wao wamekwenda kule sasa hatuchezi, hamchezi nini? Kuja mpira hamchezi, woga ule. Wanajua hii ndio safari. Lakini tuwaambie tu, tukiwaambia kwamba tunawabeba wakae wajue Simba inakwenda kuingia kwenye makundi. Tukiingia kwenye makundi 90% tutapeleka timu 4. 90% tunawabeba, lakini wao wanaosema hatuwabebi kupeleka timu 4, wameweka pointi ngapi kwenye klabu bingwa? Mwisho wa siku hamna walichopeleka. Wakae wajue, watushangilie tusie tuendelee kufanya vizuri, ili wao tuwe tunawabeba waje kujitahidi taidi na kule kidogo waonekane, kwa sababu sisi tunaona haya kila siku. Klabu bora Tanzania Simba, klabu bora unamuuliza yoyote Simba, watu wote wanaijua Simba. Je, hawa watani zetu na wao wanajitahidi taidi vipi? Ina maana wajitahidi, tunawaombea dua wajitahidi kwenye klabu bingwa.
Mzaramo, tunashuhudia kuwa Mohamed Dewji ambaye ni alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba amejiondoa katika nafasi yake, anakuwa kama mwekezaji wa kawaida na nafasi yake imechukuliwa na Abdalla Muhene Try Again. Hii ndio tunashuhudia safari ya Mo kujitoa moja kwa moja kuelekea kutoka Simba au?
Hapana, unajua Mo aishi hapa, anaishi nje ya nchi. Kwa hiyo kuna vikao vile vya ulazima, lazima awepo. Sasa kama yuko bize sehemu ana nani, yule mtu alompa ni mtu sahihi kweli kweli. Hata ndugu zetu mgongo wazi Utopolo wanasikitika kupewa kwa yule. Yule Try Again ni mtu na nusu. Yule ni mtu na nusu. Ukimwangalia Clatous Magori ni mtu na nusu. Sie cabinet yetu ile ya bodi ya wakurugenzi iko vizuri. Yaani Simba itakuwa kubwa kubwa na kubwa. Hii wanayosema kwamba kuondoka Chama na Miquissone ni tatizo, Simba sasa inakuja kuwa bora zaidi ya wale walivyokuwepo. Kwa sababu ukisema Miquissone, umeona kikosi jana kilivyokuwa. Jana amecheza Inonga Baka, akaja akacheza na Kanuti. Wao alikuwepo. Igizo kubwa la Simba. Lakini Simba ilipata matokeo. Tumechezesha beki mmoja ambayo mpya, msimu mpya, afu amecheza na Kanuti. Simba imepata matokeo, lakini wale wengine wote hawajacheza. Kwa hiyo sio kuondoka kwa wale Simba imevunjika au imefanyaje. Jana ameonekana Dilunga alikuwa mwepesi kama kishada. Akigusa tu yule anaondoka. Jamaa wanacheza rafu, akigusa tu anaondoka. Umeona?
Kutokana na Jwaneng kutokucheza mechi kwa muda mrefu baada ya ligi yao kusimama kutokana na matatizo ya corona.
Sio hiyo. Mpira si walikuwa wanacheza dakika 2, 3, 5, ulikuwa unawaona wanagusa, wanakaa, wanagusa, wanagusa.
Lakini timu yao ilikuwa inaonekana haikuwa na muunganiko kutokana na matatizo ya corona baada ya kukaa muda mrefu kutokucheza.
Sio muunganiko kutokana na timu walioikuta. Yaani ukikutana na Simba kwenye klabu bingwa hii inakuwa zaidi ya Rift Valley. Ugonjwa yani hatari, hatari tu, hatari sana. Yaani bora ukutane na wengine, ukikutana na Simba klabu bingwa, klabu bingwa. Yaani Simba anataka kusonga mbele, basi utakuwa umekutana na vitu vikubwa sana. Yaani sawa na umepigwa na kitu kizito kichwani, alafu unakuwa hujitambui. Kwa sababu umeona Simba hiyo waliokuwepo kina Chama kina Miquissone, tulikuwa tunacheza, tumecheza na Plateau, nadhani tulitoka kule bila bila
1-1
1-1, alafu akaja huku tukacheza na wale Platinum wakatufunga 1-1, huku tukaja kumfunga zaidi. Umeona kabisa ugenini tulikuwa hatufanyi vizuri zaidi, Huku tunafanya vizuri. Sasa hivi ugenini tunafanya vizuri na huku tunafanya vizuri. Kwa hiyo wajue kabisa Simba hii ni Simba itakayoshangaza watu, watastaajabika kwenye Simba hii.
Simba anaonekana kufanya vizuri katika michuano hii ya Kafu, lakini akija nyumbani anaonekana kusumbuliwa sumbuliwa na timu kama Biashara na akiwemo na mtani wenu Yanga. Kwa muda mrefu hamjaweza kumfunga katika ligi. Mnazungumziaje?
Mechi ya dabi huwezi kuipa nani, kwa sababu mimi najua kama Yanga tulivyokuwa na timu nzuri alafu wao walivyokuwa na madunduka, ilikuwa kwenye mechi unamtia 8 9 7 6 kwa sababu alikuwa kashajifia na wao wenyewe wanajua. Lakini mechi ya dabi waga haiamuliki vizuri, ila unaweza kupima uzito kwenye ligi. Je, umechukua ubingwa umemzidi pointi ngapi? Ukiwa hapo sasa ndo unaonekana yule kumbe mdogo. Mechi ya dabi inakuwa hivyo. Tukisema biashara, hii ligi ndo imeanza, alafu sie tumecheza ugenini. Kuna usemi unasema hakuna masika inayokosa mbu. Masika yoyote mbu. Yani kwa hiyo tunavocheza lazima matokeo kama yale utayapata tu wakati mwingine, lakini sio mara kwa mara. Kwa hiyo yashatokea, sie tumejifunza, tutaendelea kukusanya pointi tatu zetu mpaka tunamaliza ligi.
Kiwango cha Aishi Manula, golikipa wenu wa Simba na timu ya taifa Tanzania, Aishi Manula, unakizungumziaje?
Kile hamna mtu anamsema vibaya, hata utopolo wenyewe wanakuwa wanafurahi kimoyomoyo, wanasema yule ashikiki. Ashikiki. Yaani kumuita Aishi Manula ni Aishi Manula kweli. Unamuona anaruka, anakwenda kwenye kwapa, anaruka huku anakwenda kwenye kwapa, tofauti na wenzetu unaambiwa mdaka mishale akifanya hivi mpira umepita katikati kaukosa. Tofauti. Yule akienda juu kaenda mbali kagusa, akienda juu kaenda mbali kagusa. Tunamwombea Mungu tu azidi kiwango, kizidi kupanda kupanda kipande na zaidi, aondoke Ulaya huko akajue maisha yake. Kiukweli anajitoa kwenye mpira.
Mzaramo unasema aende Ulaya, pengo lake je, mtaweza kuliziba? Maana ameondoka Chama na Miquissone, bado mkaa mnalialia mpaka sasa hivi.
Hamna anayolia, watu wote wamefurahi. Kuna ujio mpya wa watoto wadogo tu miaka 22, 23, na ambayo yeye aishi atakapotoka pale kuna mtu atampa nafasi, atafanya makubwa na yeye atafata nyendo zile zile. Kwa hiyo kuondoka kwake yeye, fursa ile sio sie kulia. Simba kama nilivyokuambia mwanzo, Simba ni chuo cha soka. Kwa hiyo sisi pale wengi wanaokuja kujifunza watakuwa vizuri. Ndio maana leo unaona Utopolo wanalilia kuchukua wachezaji Simba, lakini Simba hatulilii tukachukue Yanga, hatumuoni nani wa kumchukua.
Morrison imemchukua Yanga.
Morrison si walikuwa wanamna. Morrison amekuja mpira anajua, lakini walivyokuwa wanamfanyia vitu vya ajabu ajabu. Sasa na yeye akaona kuzuri ni kule, huku uuni uuni mwingi. Kwa hiyo kakimbia uuni kaja panapostahili. Unamuona sasa hivi ana amani na moyo wake na anajituma kabisa. Na mwaka huu Morrison atafanya mazito. Yule Chama tunayomsema atakuwa sasa Morrison ndio Chama.
Kwa hiyo unamaanisha kwa wachezaji wa Yanga hawezi kupata nafasi katika kikosi cha Simba, kikosi cha sasa hivi cha Yanga?
Hakuna. Sijui labda wewe useme nani. Maana ukikaa ukiniambia mtu ambaye unamuona mpira kidogo anaucheza ni Feitoto. Feitoto namba yake kwa Simba hamna. Yule Kanuti unamuona kabisa. Anaweza kuvunja kuni, anaweza kucheza kistaarabu, anaweza kupiga assist, anakaba vizuri. Yani ana kila sifa Kanuti. Kwa hiyo hawezi kukosa namba kwa ajili ya Feitoto. Kwa hiyo
Bangala. Kwa Enoch
We. Yule nani Enonga. Yule mtu na nusu. Si umemuona jana alikuwa kila mipira ya juu yake. Kila mipira mpaka huyo kocha wa jamaa wanasema penalty. Ye kila juu anaenda yeye. Unajua Wawa sio mzuri kwenda juu. Wawa yeye chini. Ndio maana unaonaga chini anaenda kupiga tackling sana. Anakwenda anafanya marking ya mbele anaondoka. Ile ndo kazi ya Wawa. Lakini anakuwa mwingine mtu kama Kennedy Onyango kwenye Simba, yule Enonga. Wale ni watu ambayo wa juu, mipira ya juu yote ya kwao, mipira ya juu yote ya kwao, lakini ya chini yuko mwenyewe mzee Pascal Wawa ndo anacheza chini. Kwa hiyo watu wote wamemuona, alikuwa hapati nafasi, lakini kupata nafasi ile kauonyeshea umma kwamba yeye ni mzuri haswa.
Lakini Inonga anamuweza kweli Bangala?
Bangala sasa timu ya taifa ipo kule, mbona si unamuona?
Kigezo sio timu ya taifa wanasema.
Bangala hamna kitu. Yule alikuwa fundi zamani, wakati ule wa AS Vita ndo alikuwa fundi. Ndio maana unamuona kagalauka huko kaja kudondokea dampo. Umeona? Angeenda kwenye watu na dampo si huku Utopolo. Huku yani mtu anayoshindwa huko kucheza mbali huko anakuja anadondokea dampo, dampo inamweka. Lakini angekuwa mzuri angeenda huko. Wewe mtu na si unamuona Morrison kaondoka pale. Kaona hapa hamna kitu.
Hamna kitu chochote hapa. Siwezi mimi nikacheza kimataifa, siwezi nikafanya nini na mfano huo. Kimataifa kacheza na timu ndogo tu, River United, kakongotwa nyumbani, kakongotwa na kule. Umeona?
Mzaramo, tunashuhudia kuwa misimu minne iliyopita mmeweza kutetea ubingwa wenu vizuri, ligi kuu mmechukua. Je, msimu huu mtatetea ubingwa wenu kuchukua tena mara ya 5 mfululizo?
Sasa huu unaouona huu tutamzidi Yanga pointi zaidi ya 15. Mimi utanitafuta, tutamzidi Yanga pointi zaidi ya 15 msimu huu. Sisi hatuwezi.
Sio wewe utazidiwa pointi 15.
Hapana, hapana. Yaani huu mpaka mzunguko wa pili unakuja tu utaona maini, yani pumba zitaonekana na mchele utaonekana. Kwa hiyo mipumba itaonekana hii huku hii migalasa na mchele safi utakaa huku. Kwa hiyo wala hatuna wasiwasi juu ya hilo. Tunasubiria tu muda ufike. Lakini msimu huu tutamzidi Yanga. Ule nilikwambieni, mnakumbuka, nilikwambieni Yanga tutamzidi zaidi ya pointi 9 au 10 tukichukua ubingwa. Na yalitokea kweli. Na nilisema katika top 5 Simba utatoa wachezaji watatu wafungaji bora. Imetoa. Umeona? Sasa mimi nimekuwa kama mtabiri wa watabiri.
Umekuwa pweza.
Msimu huu sasa, msimu huu Simba inamzidi Yanga zaidi ya pointi 15. Zaidi ya 15.
Mzaramo, sasa hivi ligi yetu baada ya mechi takriban 2 zilizochezwa, lakini imepata mdhamini mpya NBC Premier League, ameweka mzigo takriban bilioni 2.1, na lakini tunaona katika logo ya NBC kuna twiga mwekundu. Baadhi ya watani zenu wanasema hakunaga twiga mwekundu. Wewe unazungumziaje?
Ujue hii, unajua kuna viongozi wa mpira. Yaani kiongozi wa mpira alafu anavyofanya vizuri huwa anapingwa, lakini Karia anafanya vitu vikubwa sana. Lakini hawa ambao tupo kwenye jumuiya ya mpira wanakuwa wanaleta maneno maneno tu. Umeona? Mdhamini apewe nafasi yake kama anavyoweka, kwa sababu si zipo na news zake. Ukipita pale benki unaona hii, unaona anatumia rangi gani, weupe ule unaonekana. Umeona? Kwa hiyo kama anatumia hiyo basi mdhamini kana akubali hiyo, kama hakuna kipengele kifanye kazi yeye atolewe, ainguliwe, afate masharti, si ndio mdhamini bwana? Naye akamtafute huko, kama kuna mdhamini anapenda rangi ya kisamvu, ngogwe, nyanya chungu, basi alete. Lakini sie kwa hiyo imefanya,
Nyinyi mpo tayari na nyinyi kuvaa akija mdhamini huyo?
tutamwangalia, tutakaa mezani, anasemaje, tutanani. Lakini sie kawaida rangi yetu sisi inakuja kwenye nyekundu, nyeusi kidogo nini.
Kwa lakini na wao wakibadilisha hakuna neno.
Kubadilisha yule mdhamini atake, sio yeye.
Mumeridhika.
Mdhamini yule akitaka nabadilisha, sawa, sisi hatuna maneno.
Kwa mdhamini akimkubalia nyinyi hamna maneno.
Wakikubaliana wakikaa, sisi hatuna maneno. Sisi maneno maneno hatutaki. Sisi tunamwangalia Karia anavyofanya yake, mpira unakuwa. Umeona Azam kaweka bei gani? Sasa hivi hamna timu maskini, kila timu. Umeona? Kwa hiyo kumpata kiongozi kama Karia ambaye watu walikuwa wanampinga mpinga, usifanye mchezo huu, mpira utaenda mbali. Na Karia toka ameingia, unaona timu zetu hizi, ina maana haswa Simba, kwa sababu hao wengine wameshindwa kujiendesha, wanafanya vizuri kimataifa. Umemwona biashara hapa, kampiga Al Ahli Tripoli, kamtia mbili hapa.
Twiga Stars COSAFA amefanya vizuri. Twiga Stars COSAFA amefanya vizuri.
Wale wamefanya vizuri. Yaani kuna wengi hadi wale watoto walifanya vizuri na bana.
Taifa Stars inaongoza kundi
Ndo huyu ndo ubora wa kiongozi wa mpira. Umeona? Kwa hiyo Karia apewe mitano mingine.
4. Ameshapewa 4.
Mitano aongezwe na mmoja, kwa sababu alivyovifanya vikubwa sana, ile inakuwa kama bonus ule mmoja. Minne ile apewe, alafu mitano ule mmoja iwe kama bonus.
Neno lako sasa kwa mashabiki wa Simba tukiwa tunaelekea kumalizia malizia.
Tukae kama kawaida yetu, mpira unakuja, mibiriani inakuja, mechi zetu za nyumbani zote tujae uwanjani. Simba hii ni nzuri, Simba hii haijawahi kutokea. Basi kwa hiyo wana Simba wote, siku ya mechi zetu tuzime TV, twendeni uwanjani.
Lakini Mzaramo hujatupa leo Kizaramo. Sasa tunataka pale kwa kumsifia Karia pale, Wallace Karia, rais wa TFF. Kizaramo unamsifiaje?
Nitamsifia siku nyingine, siku nyingine.
Japo kidogo.
Leo tumwache kwanza, siku nyingine nitakuja na maneno yake ya kumsifia Karia kwa yale aliyoyafanya kwenye ulimwengu huu wa Tanzania wa soka.
Basi kumwambia tuongera Wallace Karia, rais wa TFF.
Nishampa hongera, nishampa hongera.
Kwa Kizaramo.
Tutampa tena, wala asijali, tutampa tena na tena. Kwa hiyo tutakapoonana siku nyingine nitakuja na maneno mengi kwa ajili ya Karia aliyoyafanya makubwa. Kwa hiyo nitakuja na maneno mengi ya Karia.
Naam, shukrani mtazamaji wetu, na hapa tumefika mwisho wa mahojiano haya na Mzaramo, lakini niweke sawa kidogo. Udhamini walioweka NBC katika Premier League ligi yetu ni bilioni 2.5. Mpaka wakati mwingine, bye.